Tulisema circumstance ni nini na Kiswahili? Hali na imani. Amen. Na tukasoma katika kitabu cha Kutoka, the book of Exodus chapter 3 verse 8. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 8 na mstari wa 9. The Bible talks about the children of Israel. Na Biblia inazungumza habari ya vile ambavyo Mungu ama mpango wa Mungu kwa wana wa Israel. Amen. Wasomaji wangu leo wote wawili naona hawako. One of them was here, I can't see him. Kutoka sura ya 3 mstari wa 8 Biblia inasema nami nimeshuka, ukianzia mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 9, mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukazungumza tukasema kwamba Mungu alikuwa na clear vision kwa sababu ya wana wa Israeli, alikuwa na mpango kwa sababu ya wana wa Israeli. Akaona matatizo ambayo walikuwa wanayapitia, akaona mateso ambayo walikuwa wanayapitia, na Biblia inasema kwamba Mungu akamtafuta Musa ili kwamba akawatoe wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri. Na Mungu alikuwa na mpango, alikuwa na makusudi. There is no way Mungu angeenda all the way ama apitie all the trouble ya kutafutana na Musa kama hakukuwa na mpango wa vile ambavyo atawatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. He had a clear plan for them. Alikuwa na makusudi, alikuwa na mpango. Wakati ambapo Mungu anakutana na Musa anamwambia habari za wana wa Israeli, already alikuwa na map work ya vile ambavyo watatoka Misri mpaka vile wataingia Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini when you go through the history, wakati ambapo unasoma historia, you come to realize that most of these people hawakuingia Kanaani according to how ama according to the plan of God ambayo alikuwa nayo kwao. Instead, the Bible says it is a different generation, generation ambayo ilizaliwa Misri, ndio the people ambao wana inherit something ambayo wana wa Israeli walikuwa wamehaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na it beats a question ama inaleta swali, mbona hawa watu Mungu amekuja kwao, amewaambia kwamba nimeona mateso yenu, nimeona vile ambavyo mnahangaika, na ninataka niwatoe hapa niwapeleke katika mji ambao ni wa asali na maziwa. The question is, why do they not make it to Canaan? Mbona hawafiki hadi Kanaani? Bwana Yesu asifiwe. Jibu yake tunaipata in the book of Hebrews chapter 3 verse 19, Waebrania sura ya 3 mstari wa 19. Bill, can I get some background? Waebrania, the book of Hebrews chapter 3 verse 19. Biblia inasema kwamba basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kuto kuamini kwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. It is very simple and clear. Paul says sababu ambayo hawakuingia kwa mji wa ahadi ambao waliahidiwa na Mungu ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na it is clear that kosa ambayo wamefanya ni kwa sababu hawakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukasema tunajifunza kuhusu circumstances na faith, hali ama mazingira na imani. Nikasema kwamba hizi vitu mbili ni vitu mbili ambazo hazitembeagi pamoja. They do not walk together.
Bwana Yesu asifiwe. Hali na imani ni vitu mbili tofauti ambazo haziambatani. Hauwezi sema nitatembea na hizi vitu zote mara moja, nitashikilia moja kwa hii pande na nitashikilia ingine hii pande ingine. You have to choose kile ambacho utatembea nacho. Bwana Yesu asifiwe. So tukasema what is the definition, ama wakati tunazungumzia circumstances ama tunazungumzia mazingira ama hali, what are we talking about? Tukasema circumstances ama hali, definition yake is a fact or a condition connected with or relevant to an event or an action. Circumstance is a fact or a condition connected with or relevant to an event or an action. Hali ni kitu ambacho unakiona, ni kina ushahidi, ni kitu ambacho hauwezi ukakiepuka. Bwana Yesu asifiwe. It is a fact. A fact ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Nikapatiana mfano and the same example I will give today kwa sababu tuko na the same atmosphere. Fact ama ukweli wa hali ya hewa ya leo ni gani? Eli, kwa sababu Eli naona umejikunja sana leo, inakaa baridi inakupeleka mbio. Eh? Leo una feel aje? Eh? Hali ya hewa iko aje? Eh? Kuna joto? Tuwashe fan. Watu wengine wataumia kwa sababu ukweli ni kuna baridi. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikikuja nikuhubirie vile kuna joto, hata nikuje nikwambie vile kuna joto saa hii, lakini fact is kuna baridi, si ndio Jose? You cannot change it. It is what you see. Bwana Yesu asifiwe. So circumstances ama hali ni kile ambacho unakiona na you have the evidence of what you can see. Bwana Yesu asifiwe. You cannot change it. It is the reality. That is what is happening. Hiyo ndo kenye kiko. Bwana Yesu asifiwe. And now faith on the other side, tukazungumza habari za imani, tukasema imani on the other side, what is faith? Nikasema ndapatiana two definitions of the word faith. Faith according to the dictionary and faith according to the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Imani kulingana na dictionary na imani kulingana na Biblia. According to the dictionary, faith is complete trust or confidence in someone or something. Faith is complete trust in something ama confidence in someone or something. Imani ni kukuwa na Kiswahili jamani. Confidence ni ushujaa. Confidence ni ushujaa. Ujasiri. Eh? Wewe ndo unanikoroga zaidi. Faith, English inasema faith is trust. Trust kwa Kiswahili bado ni kuamini. Si ndio? So faith and trust. Eh? Kuwa na imani. So if I want to translate it directly, inanipatia the same thing in Kiswahili. Kwa sababu faith ni imani, trust ni imani kwa Kiswahili. So tutumie the word confidence, si ndio? Imani ni kukuwa na confidence ni? Eh? Si ushujaa, ujasiri. Imani ni kukuwa na ujasiri kwa kitu ama kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba nikisema ninamwamini Mama Alice, niko na ujasiri wa kusimama na kusema kwamba chochote atasema nitakifanya kwa sababu nina imani kwake. Bwana Yesu asifiwe. In other words, inamaanisha mtu akisema ana imani kwa kitu, hana kupepesuka, hana kumuviwa ama kusogezwa kwa sababu ya kile ambacho unakiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninaamini kwamba nikasema if I believe in my phone, you cannot change my trust on this. I have it because I have trust it will do what I want it to do.
Bwana Yesu asifiwe. I have full confidence in this kwa sababu ninaiamini. Bwana Yesu asifiwe. So now we have two things. We have circumstances and we have faith. Tumesema circumstance ni fact ama ukweli wa kile ambacho unakiona, kile ambacho kiko. According to the dictionary, faith ni wakati ambapo umeweka confidence yako in someone or something. So you have full trust on that thing. Bwana Yesu asifiwe. Let us go to the Bible. What is faith according to the Bible? The book of Hebrews chapter 11 verse 1. What is faith according to the Bible? Imani ni nini kulingana na Biblia? Waebrania 11 mstari wa kwanza. The Bible says, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Last Sunday nikasema this definition ninaigawanisha into two parts, lakini parts mbili ambazo zinashikana, zinaungana. The first definition inasema kwamba faith is the substance of things hoped for, ama imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. So according to the dictionary tumesema kwamba imani ni kukuwa na ujasiri kwa kitu ama kwa mtu, si ndio? Full confidence, trust in something or someone. And the Bible now comes and tells us that faith ni kukuwa na uhakika wa kitu ambacho kinatarajiwa. So according to the Bible, faith is not about the now, it is about the future. True? So imani sio kuhusu kitu cha kenye naona saa hii, ni kitu ambacho ninatarajia ama kitu hata sijakiona. Kutarajia in this space inamaanisha unatumaini kwa kitu fulani. Nikapatiana mfano na mshahara. Mtu anaenda kazini kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi, sio kwa sababu ameona pesa, lakini kwa sababu anatumaini kwamba mwisho wa mwezi atapokea mshahara. Is that faith or not? Eh? Hiyo ni imani, sio imani? It is faith. Because faith ni kukuwa na uhakika wa kitu ambacho kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwa na uhakika wa kitu ambacho sijakiona bado, lakini ninakitarajia kufanyika ama ninakitarajia kuwepo, so ninakuwa na uhakika wa kile ambacho sijakiona bado. The second definition he says, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. It is beyond. It is evidence of things not seen. Now, evidence in this word, nikasema the reason tunasema imani na circumstance hazitembei pamoja ni kwa sababu circumstance inasema it is fact. Sawa? Fact is something you see. Alafu faith says it is evidence of things not seen. How do you have evidence of something you do not see? Bwana Yesu asifiwe. Nikisema niko na evidence namaanisha nini? Eh? I have tangible substance I can show you. Ukipelekwa kotini, shida moja utakuwa nayo ni kama prosecution has evidence of something you did. Because evidence is fact. Ndio maana hakuna mtu anaweza shtakiwa bila evidence. Unajua kwa nini some of the most paid lawyers ni criminal lawyers? Eh? Defense lawyers wanapataga pesa nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu a defense lawyer is someone ambaye anaweza kukuconvince the evidence you see is not correct. Anajua kwamba mtu fulani aliua, lakini atajaribu kusionekane na ushahidi kwamba huyu mtu aliua. So wewe unaweza kuja useme fulani aliua na mimi najua vizuri sana yeye ndio aliua.
Lakini kama hauna fact, hauna evidence ya kuonyesha huyu mtu ataachiliwa na koti kwa sababu haukukuwa na ushahidi wa kutosha ili kwamba huyu mtu aende jela. Bwana Yesu asifiwe. So now the Bible contradicts it and says faith is having evidence of things you do not see. Kumaanisha kwamba ninaweza nikatetea kitu hata kama sijakiona bado. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana naweza kuwa sina pesa kwa mfuko yangu saizi, lakini I will convince you that I am rich. Hello? I will convince you that I am rich. Not because I can see it now, but because I see it in the future. And in the future, I have the evidence that I am rich. That is why faith is very complicating. Imani ni complicating. Bwana Yesu asifiwe. Now that is why circumstance and faith do not work hand in hand. Kwa sababu circumstance itakwambia one thing, faith says something different. Now let us go back to the story of the Israelites. Biblia inasema kwamba Mungu anakuja kwa wana wa Israeli anawaambia kwamba nitawatoa hapa Misri niwapeleke Kanani. And the Bible tells us in the book of Hebrews chapter 3 inasema hawakuingia Kanani kwa sababu walikosa imani. To mean that if I want to walk with God, then I have to walk with evidence of something I have not yet seen. Bwana Yesu asifiwe. That is why walking with God is difficult. Kutembea na Mungu haikuwagi rahisi, because you have to convince people that I believe in something, yet I do not know, ama I do not have the tangible evidence of what I believe in. Bwana Yesu asifiwe. For example, let me give you a quick example. Muhindi akuje hapa saizi akwambie, "Show me your God." What do you do? A Hindu akuje saa hii akwambie, wewe unaabudu Mungu, si ndio? Jose, unaabudu Mungu. Uko kanisani kwa sababu unaabudu Mungu. Now, show me your God. Ukiuliza Muhindi, "Show me your God," yuko na several. Atakwambia tuanze kwa Ali Krishna ama tuende kwa ng'ombe. Unataka gani? Which one do you want? They have something they see they can show you. But for a Christian, how do you show your God? Eh? Let me make it easy. The Bible says where two or three are gathered, malizia. Where two or three are gathered, eh? Mahali wawili watatu wamekusanyika kwa jina lake. Now prove to me that he's here. Prove it to me that he's here. That is why circumstance will never work with faith. I don't know if I'm making sense. Circumstance says, "Show me facts." But faith says, it is something I believe. It is something that I do not have to see with my eyes, but within me, there is a strong evidence of what I have my trust in. Bwana Yesu asifiwe. We trust in a God we do not see. We are in church waiting for Jesus to come back. We do not know when he is coming back. Kuna mtu amesema tarehe 2 mwezi wa 8 dunia inaisha. A big prophet amesema tarehe 2 mwezi wa 8 dunia inaisha. But when I read the Bible, the Bible says nobody knows the day or the hour, even the Son of Man does not know the day or hour. Sasa kama hata Yesu hajui siku wala saa, kuna prophet amejua mpaka date, mpaka time, midnight.
Ukitaka kuomoka saa hii, enda kwa washirika wa Owuor, mwambie akuuzie gari na bei rahisi, mwambie si dunia inaisha. Ama mjui biashara. Unamwambia si wewe uko na gari na dunia inaisha, niuzie hii gari yako mimi nibaki nayo. Wewe ukiendaga tarehe 2 August saa 8 usiku, Mungu mnakuja. Sasa hii mnaweza omoka. Haya, hii ni opportunity. Tafuta mtu anavaga zile makanzu refu refu, zile wale wa mama anavaga manguo refu refu hivi. Waambie nipatie nyumba yako basi na title deed, tubadilishe, tufanye transaction haraka. Papa Gabi, wewe ni mtu wa biashara, ungekuwa ushachangamka. Tafuta tu mtu mmoja wa hiyo eh? Eh? Au kuja aya, hauna habari? Tarehe 2 mwezi wa 8 saa 8 usiku. Prophet Owuor ametangaza. The mighty prophet. Bwana Yesu asifiwe. So now we believe in a God we do not see. So everything that deals with God, I have to deal with faith. Bwana Yesu asifiwe. The reason wana wa Israeli hawafiki Misri ni kwa sababu every time their circumstances zilikuwa zinaongea kitu tofauti na the promise. Bwana Yesu asifiwe. And that is the problem so many Christians go through. The promise does not look like what you're going through. Ile ahadi ambayo Mungu ameiweka ndani ya maisha yako haifanani na ile maisha yenye unaona kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Mungu anawaambia nitawapeleka katika nchi ya maziwa na asali, all of a sudden wanajikuta kwa bahari ya Shamu. Kuna bahari hapa, milima all over, Wamisri wako nyuma. Then they forget the promise kwamba Mungu aliwaambia nitawatoa from Misri niwapeleke katika mji wa asali na maziwa. They forgot that God had the map work, God had the plan before he came for them. Bwana Yesu asifiwe. Wakasahau kwa sababu they do not see God. They only have a promise. And they have to put their faith in this promise, yet their circumstance ama hali ambayo wanaiona ni tofauti kabisa na kile ambacho wameambiwa. So they go to Moses, wanamwambia Musa, tumeacha makaburi huku, afadhali tungekufia huku mahali kwenye kuna makaburi, kwa sababu our circumstances say we cannot make it out. Circumstances, mbele kuna bahari ya Shamu, I am not that much of a swimmer. Sijui kama unanielewa. Ninaona bahari, the only way to escape si ni kuswim. Wameishi for almost 430 years in a desert. So they are not swimmers. Circumstance says, kando na kando kuna milima, I don't know how to hike. Na hata kama ningekuwa najua kupanda milima, I do not have the tools to climb those mountains. So how do I save myself? Circumstances says, Wamisri wako nyuma, majeshi yao inatufuata, kama walitufanya watumwa for 430 years, what gives you the power to say, I can fight them now? Tumeokolewa tu na Mungu hapa jana usiku, leo asubuhi ndio hao wamekuja na majeshi. Na jeshi ikikuja, unajua ni vita. Hawakujagi kupiga story. Wao hawana silaha yoyote ambayo wako nayo. So wakiangalia conditions zote ambazo zinawazunguka, it says there is no coming out of this. So kile wanaona contradicts kenye Mungu alisema. So they start complaining. Bwana Yesu asifiwe. And that is how our life is kama watoto wa Mungu. Sometimes situations zenye zinakuzunguka zina contradict kenye Mungu alisema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndo inafanya watu wengi anashindwa kutembea na imani, ama anaweka imani kando, anasema let me look for a solution. Now the reason so many people hawafikii baraka zao ni kwa sababu walienda na kile ambacho macho yao iliona, because it is fact. Bwana Yesu asifiwe. Let us go to the Bible. Mungu anataka tuishi aje? Let us start in the Old Testament. Agano la Kale. Nashukuru Mungu wasomaji wangu wote wawili washafika.
Can I get a microphone huku? Tuanzie in the Old Testament, the book of Habakkuk. The book of Habakkuk chapter 2 verse 4. Kitabu cha Habakuki sura ya pili mstari wa 4. Habakkuk 4, chapter 2 verse 4.
Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Repeat that verse please.
Tazama, roho yake hujivuna,
Tazama roho yake hujivuna,
haina unyofu ndani yake.
Haina unyofu ndani yake.
Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. So Habakkuk lays the foundation in the Old Testament about the just living by faith. So Habakkuk ameweka the foundation of how a righteous person anafaa kuishi. Mwenye haki anafaa kuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Now, I want you to see how many times this thing is repeated. The book of Romans chapter 1 verse 17. Romans 1:17. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17.
Warumi sura ya kwanza
mstari wa 17.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake
toka imani hata imani.
Kutoka kwa imani hata kwa imani.
Kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa,
mwenye haki ataishi kwa imani.
Mwenye haki ataishi kwa imani. So the Bible insists that the righteous have to live by faith. You cannot call yourself a righteous man if you do not live by faith. Bwana Yesu asifiwe. Let us continue reading Galatians chapter 3 verse 11. Wagalatia 3:11. Galatians chapter 3 verse 11.
Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria.
Ni dhahiri kwamba hakuna mtu ambaye anahesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria.
Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Repeat it again.
Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu.
It is evidence that no one is found righteous according to the law.
Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Romans, Paul is trying to tell the Romans that tukiendana na sheria, it is evident that no one is righteous. No one can make it before God according to the law. So tukiendana na sheria, sisi wote hapa tuko kwa shida. Lakini we are found just before the Lord because of faith. It is by faith that a righteous person survives. Bwana Yesu asifiwe. The reason he says that ni kwa sababu where do we find our righteousness in? Utakatifu wetu unatokea wapi? Eh? Where do we get our righteousness? We are found righteous through Christ. How do we connect with Christ? Through faith. Bwana Yesu asifiwe. Another verse, Hebrews chapter 10 verse 38. Hebrews 10:38.
Waebrania
Waebrania 10:38.
Lakini mwenye haki Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Sikia kenye Mungu anasema, naye akisitasita, roho yangu
Haina furaha naye.
Haina furaha naye. Mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. How many verses have we read ambayo zinasema the same thing? Eh? Zote zinasema the just shall live by faith. The reason ina insist about this ni kwa sababu there is a portion in the Bible that says the just shall not walk by sight but by faith. Mwenye haki hataishi kwa kuona lakini kwa imani, kwa sababu whatever you see is the circumstance. Na most of the times your circumstance will pull you away from God. Bwana Yesu asifiwe. The reason ina insist mwenye haki ataishi kwa imani, na Biblia anamalizia kwa Romans anasema kwa Romans anasema kwamba the reason, the Hebrews anasema the reason why you need to walk by faith is because kama utasitasita, God will not be happy with you, because anything that has to deal with God concerns faith. We are gathered here by faith. The reason uko hapa ni kwa sababu ya imani. Nimekuja kwa nyumba ya Mungu. Nimekuja kwa nyumba ya Mungu kwa sababu najua by the time I leave this place, Mungu atakuwa amenitendea kitu fulani. You do not see it, but you have hope that God will. Bwana Yesu asifiwe. Faith. Now the problem is, kama watoto wa Mungu kuna mahali tuna apply faith na kuna mahali we do not apply faith. Bwana Yesu asifiwe. Wakati inakufurahisha, you apply faith. Lakini mahali kwenye haikufurahishi, you doubt God. Hello? Eh? Unataka kupeana mfano? Ama nipeane mfano? Kwa mfano, wakati umekuja kanisani, umekuja kanisani kwa sababu unaamini Mungu atafanya kitu kwa maisha yako, si ndio? Lakini hiyo ni umeapply faith. But there are times wakati tatizo limeinuka ambayo unafaa uweke imani yako kwa Mungu, lakini unaona ni kama Mungu hana uwezo wa kufanya hiyo kitu. So you find your own way. Bwana Yesu asifiwe. So many people tumeishi na hii mentality. Nilisikia mtu anaitumia juzi, kitu sijasikia for a very long time, but sisi wengine tuli grow up tukiambiwa hivyo. Tulikuwa tunaambiwa Mungu anasaidiaga mwenye anajisaidia. Nani ashaisikia hiyo phrase? Eh? Siku hizi haitumiki sana, but kuna miaka tulikuwa tunaambiwa. Mimi hata actually niligrow nikidhania iko kwa Bible. Wangapi walikuwa wanajuaga iko kwa Bible? Eh? Ni mimi peke yangu? Eh? Pia wewe ulikuwa unajuaga iko kwa Bible. Mimi niligrow nikijua iko kwa Bible until I read all the entire Bible. There is nowhere kumeandikwa Mungu anasaidiaga mwenye anajisaidia, because you can never help yourself. Actually, the Bible says hata hauwezi ukaongeza an inch to your hair. That is what the Bible says. Yaani wewe hata inch ya nywele yako huwezi ukajiongezea. To mean kila kitu ambayo inahusu mwanadamu inahusu Mungu. It is by the grace of God that you can do everything you're able to do. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua mwanadamu ni useless, hawezi jisaidia, ushaikata kucha na meno. Wale wapenda kukata kucha na meno. Ushaikata kucha na meno alafu bahati mbaya ikaingia kwa aka kangozi hapa kando. Do you know the pain enye aka kaukucha kanaweza kukupatia mpaka ufeel ni kama umeshikwa na malaria? Eh? Alafu funny thing, you can't do anything about it.
True? Mfano ingine hii, sijui kama watu wengi washa experience. Si tukiwa shule tulikuwa tunakaliaga desk. Mnakumbuka zile desk zenye mlikuwa mnashare watu watatu? Primary. Nyi watu wengine hapa ni walipitia group of schools. Hawawezi elewa hii experience. Sisi wenye tulisoma zile shule zingine tulikuwa tunasomaga kwa desk. Sasa hizi desk zilikuwaga mnashare watu watatu. Alafu zilikuwaga na mbao ingine mbaya inachomoka chomoka hivi. Sasa ako kambao kakikuingia kwa makucha. Nani ashaingiwa na kambao kwa makucha? Mama ikashaingia, alafu akakuagi kakubwa. Kanakuwa kadogo hivi, lakini katakutesa. Nakumbuka sijui ni B ndio ilishaimuingia mpaka mkono ikafura, ikaanza sijui kukaa aje. Kidole moja ikakaa ni kama zimeshikana mbili hivi. Na ni kamti kadogo hivi. That is how useless man is. To mean kila kitu enye inahusu mwanadamu, there is no way you can help yourself. Mungu ndo anasaidiaga mtu kwa kila kitu. So the notion ya kusema Mungu anasaidiaga mwenye anajisaidia is totally wrong, because you cannot help yourself. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema vitu nyingi za kutetea hiyo point, lakini mimi naweza kucounter with also some other things. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu everything pertaining man is dealt by God. Ni kama system ya mwanadamu mwenye anakuwaga na control inakuwaga ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. In order for this church to run, hii church haijirun peke yake. Kuna watu wenye wanaangalia some specific things zenye wanajua hii kitu isipokuwa sawa, kuna vitu fulani hazita function. True? Kitu fulani isipokuwa sawa, kuna vitu hazita function. Sasa hii tuko na bill huko ndani kwa sababu asipokuwa huko ndani hii sound inaweza haribika anytime. So the functionality ya wewe unisikie vizuri ni kwa sababu there is someone controlling it. True? It is the same with man. For your brain to function, for your organs to function, for your body to function, there is someone controlling it. Bwana Yesu asifiwe. That is why everything pertains faith. But sometimes we feel like we can assist God. Na feel ni kama mimi naweza saidia Mungu kufanya vitu fulani, kwa sababu my circumstance at this time tells me I cannot make it otherwise. Nikapatiana mfano the other time, nikasema kuna watu ukimuuliza mbona hujakuja service, atakwambia kwa sababu hii ndiyo masaa ya kazi. True? Hii ndiyo masaa ya kazi. So kama hii ndiyo masaa ya kazi, siwezi enda kanisani kwa sababu hii ndiyo masaa ya kazi. Kwa akili yake alishaweka kwamba hii ndiyo time mimi nahitaji vitu zikuwe sawa, because circumstance says hii ndiyo masaa watu wametoka job, hii ndiyo masaa kuna traffic. So nikienda kanisani, kukuja kanisani is an act of, talk to me, kukuja kanisani is an act of faith. So in some point faith says wakati hakuna kazi, imani yake inamwambia acha niende kanisani because I have nothing to do. Sawa? Lakini akikuja kanisani, what are they looking for? The assistance of God in their life. But wakati kwenye anaona ni kama in your time kunaweza kuwa na traffic, they cannot risk it kwa sababu I need to assist God. Anasahau the same God mwenye angekupatia hata bila we kufanya is the same God anaweza kukupatia if you risk it for him. Lakini kwa sababu I have the need to assist God, tunasemaga hata Mungu anaelewa hii ni masaa ya kazi. Hii time yangu siwezi nikasacrifice kwa sababu ya Mungu, kwa sababu hata Mungu ataelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema someone is sick, haezi kuja kanisani kwa sababu atasema I am sick, lakini ataenda hospitali. Hiyo ni ngumu kuunderstand. You go to the hospital because you're sick. You had the strength to go to the hospital, but you don't have the strength to come to church. Hauna nguvu ya kukaa church kwa sababu I feel sick. Okay. Who gives the doctor the wisdom to treat you? Eh? God. Does medicine guarantee healing? Who guarantees healing? So if I have the strength to go to the hospital, am I wrong if I come to church afterwards? Am I wrong? Kwa daktari nimeseek for physical assistance. Lakini kwa Mungu, he is the ultimate healer. Circumstance and faith. Bwana Yesu asifiwe. So the question here is, kama watoto wa Mungu, do we walk by sight ama do we walk by faith? After everything I've said, ukijiangalia, do you walk by sight ama do you walk by faith? So many people will say, mimi sitembeagi kwa kuona, natembeaga kwa imani, but the reality of your life will determine how you walk with God. So many of us tunatembea na Mungu when it is convenient. Wakati ina feel iko sawa. Wana wa Israeli walikuwa wanashukuru Mungu wakati wanaona mana inashuka, wakati wanaona Mungu amefanya kitu, that is when they celebrate God. Lakini wakati ambapo wanaona sintofahamu, wanaona tatizo, they forget that the God that did it yesterday can still do it for me today. Bwana Yesu asifiwe. Circumstances ama matatizo ambayo tunayapitia katika maisha yetu kila itwapo leo ziko na hazitaisha. Actually, Yesu anaambia wanafunzi wake before he goes, anawaambia ulimwengu umejaa dhiki. He does not hide the fact that circumstances will always be there. Lakini anawaambia through me mumeyashinda yote. So I will not be afraid in the presence of any problems because I believe that I have a God that will save me out of this. The reason Shadrach, Meshach and Abednego make it to the Bible and we celebrate them ni kwa sababu in the midst of their circumstance, they still believed in the God they serve. Moto was a reality. It was not a myth. Moto ilikuwa, walikuwa wanaona. Waliona moto. Actually, mfalme anawaambia muinamie hii sanamu yangu ama niwatupe ndani ya moto. Hii moto alikuwa anawaambia, hakuwa anawaambia imaginary fire. Hakuwa anawatishia, alikuwa anawaonyesha na ndo hii moto. Biblia inasema na moto ikaenda ikaongezwa mara 7. Actually, my Bible says wale wenye walikuwa wanawasindikiza kwenda kwa hiyo moto, wao walichomeka hata before waingie. That's how bad that fire was. Lakini listen to the answer of these three boys. Circumstance and faith. Circumstance says kuna moto hapa mbele, kenye tumeambiwa tufanye ni tuiname tu, hii story iishe. Do you know it was that easy? Ama hujaifikiria hivyo? Done. Do you know it was that easy? Tuiname tu, hii story, wazime moto. Because circumstance, the evidence, tumesema circumstance ni fact. Fact is, huyu Nebuchadnezzar amepiga mfalme wetu wa Israel mpaka amemuua. That is fact. You cannot change it. Tuliona. Fact is, tumechukuliwa mateka. Unajua maana kuchukuliwa mateka? You are a slave. You do not have your fundamental rights. A slave is worse than a prisoner. Unajua afadhali ukuwe mfungwa kuliko kuwa mtumwa. Mfungwa anajua nitaachiliwa siku fulani. Lakini mtumwa hauna rights. Mwenye amekushika ndo yuko na cha kusema juu yako. Biblia inasema mpaka wakawa castrate. So they are men but they are useless. That is fact. Kenye huyu mfalme ashawafanyia ni zaidi ya hata hii moto iko hapa mbele. So now the ultimate Punishment is death. Halo? Kenye imebaki kwa hii mateso yote washapitia na wameshaona ni kukufa. Na wanaambiwa the only way you can save yourself ni kuinama tu hapa dakika 2, tuzime hii moto, story iishe, mrudi tu mkue tu sawa na nyinyi muishi kama watu wengine. But this is what they said. Hata kama utawakisha moto mara elfu ngapi, we know that our God is able. Faith, tumesema, is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Our God is able. Something he has not yet done since his story ianze. Hello? Tangu hii story ianze, tangu watoke kwao, tangu vita ianze, their God has not done anything yet according to facts. Lakini faith says my God is still able. Hata kama hafanyi saizi, I believe he can still do it. Bwana Yesu asifiwe. So we will not bow to the gods of the king kwa sababu we have faith in our God. Hata kama mmewakisha moto inakaa aje, lakini imani yetu inatuambia kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa. How many people will stand in the midst of a circumstance na waseme my God is able to? Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi upigiwe simu hapa in the middle of service uambiwe kuna kadili kametokea mahali, hebu kimbia hivi haraka haraka. How many people will say ngoja nimalize service alafu ni come? Na hii ekonomi yetu ya Ruto. Hey, upigiwe simu saa hii uambiwe kuna kadili kameivana mahali saa hii, hebu changamka ukam. Kuna mtu atasema nilikuwepo, si bora mliniona niliingia church. Hata Mungu anajua niliingia. Niliandikisha, nilikuwa. Hata Mungu anajua. Mungu si mjinga kuleta hii deal saa hii. Hivyo ndo utasema. But who is able to stand and say, I know my God is able to keep that deal for me even after, but I will rest at his feet until I am done and then I will go. Ama who is able to say, kama haitangoja baadaye, Mungu ataniletea ingine kesho because I know my God is able. That is faith. Tunaweza fanya mtihani ya sisi wenyewe kujiuliza, do you walk by faith ama the circumstances lead you? Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko kwa gani? Is it circumstance or is it faith? Bwana Yesu asifiwe. Lakini I want us to consider this verse as I finish. Hebrews 10:38. Mahali tulisoma the last verse we read. Waebrania 10:38. Listen to this. If you can trust people, if you can trust your friends, if you can trust your boss, lakini this is what God says.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. How many times in our walk with Christ tunakuwaga tunafanya Mungu anakosa furaha na sisi kwa sababu ya mashaka yetu? Bwana Yesu asifiwe. How many times tunafanya Mungu roho yake inakosa furaha na sisi kwa sababu ya mashaka ambayo tuko nayo ndani ya maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema mwenye haki ataishi kwa imani. It is my submission to us today that walk by faith. Walking by faith is not easy. Walking by faith sometimes will make you look like you're insane. Walking by faith itafanya sometimes watu wakuone ni kama umechanganyikiwa. But let me submit it to you today that faith is crazy. The whole aspect of faith ni kitu ambacho kwa akili ya watu wa kawaida hawawezi wakaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hapa on Friday, nikasema you can teach someone about faith, but But you cannot teach someone on how to have faith. Sijui kama hiyo inaeleweka. Unaweza fundisha mtu habari za imani, lakini ni ngumu kufundisha mtu kuwa na imani. Because faith is personal. Bwana Yesu asifiwe. Imani yangu haiwezi kuwa imani yako. Na ndio maana sisi wote hapa kila mtu anajua Mungu vitofauti, depending on how you walk with God. Nikasema hapa on Friday, nikapatiana mfano, nikasema kuna mtu anaweza kusema mimi sifanyagi kazi lakini Mungu ananibariki. Kuna mtu anaweza kuambia mimi naweza kaa tu kwa nyumba na simu yangu iingie pesa. Wewe ukiishi na hiyo imani ya huyo mtu utakufa, ndugu yangu. Ama nadanganya? Oh, mi nikikaa tu hivi kwa nyumba, hata nisipotoka mwezi mzima, simu itaingia, naona tu message inaingia kwa simu, 50,000 imeingia kwa simu yangu. Wewe ukiishi kama huyo mtu utakufa. Nakwambia tu ukweli, roho safi. Mwenye anakwambia simu yangu inaingia pesa, muulize wewe ulifanya nini ndio hiyo simu iko inaingia hiyo pesa? Kuna kenye alifanya. Hiyo imani yake iko ndani ya kitu enye alikuwa amefanya. Eh? Let me tell you something. Let me tell you something. Eh? Acha nikwambie, let me support my say. For example, mimi Apostle Vee naweza kuja nikwambie I do not have a job because on paper I do not have a job. Si ndio? But I pay my bills. Sawa? But in the medium of faith, there is something that God does. The Bible says faith without action is dead. You cannot have faith that does not have an action to it. Sijui kama naeleweka. I do not have a job on paper, but there is something that God gives me grace to do. Si saizi I'm preaching, I am doing something. Maybe from this action and my faith in God, my faith is my God will provide for all my needs. The Bible says he will supply all my needs according to his riches in glory. That is my faith in God. Lakini when I am doing something, I have faith in God that what I am doing will bear something. Naweza nikakaa hivi ndo Mungu aguse Pastor Gabi, Pastor Gabi akose amani, anitumie 5,000. But there was an action. Pastor Gabi was touched because Mungu aliweka my name in his mind. Because there is a faith that I have in God and there is something that I'm doing for God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kaa kuanzia January mpaka Disemba unakaaga kwako na rent ni ya wenyewe, unafaa ulipe rent. Unakaa tu we uko tu, alafu unangoja manna from heaven. That is where people begin to blame God. Bwana Yesu asifiwe. Have faith. The Bible says, unajua you can never contradict the Bible because the Bible iko na answer zote hapo ndani. Ukiwa wakupenda kulalalala sana, there is a word for you. Si ndio? If you do not use your hands to do something, there is a word for you. Bwana Yesu asifiwe. God uses people. He remembers his people for what you do. Inaweza kuwa I am not doing something physical, but I'm doing something spiritually. Bado faith yangu has an action to it. And I will always stand by that. Every faith has an action to it. Faith without action is dead. That is what the Bible says. Now you can never contradict it. Now that is why God manifests himself to people in different ways. Bwana Yesu asifiwe. Juu huyu mtu akae aseme mimi naweza kukaa na pesa ingie kwa simu yangu, their faith has grown in that thing. The substance of what they do for God gives them the evidence to believe in that. Wewe mwenye hauna the substance to do it, you will cry. Sijui kama nimeeleweka hapo. If you do not have the substance to eat, you will cry. When it comes to Shadrach, Meshach, and Abednego, this is what we have to understand. Their faith does not begin with Nebuchadnezzar. Sawa? Imani yao haikuanzia hapo. They came with the faith. Bwana Yesu asifiwe. Because this is what the Bible says. Wakamwambia mfalme, we are not careful to tell you. We are not careful inamaanisha we respect you, but as much as we respect you, hatuogopi kukuambia hivi kwamba our God is able. Sawa? Our God is able to mean we have already seen him do it for us before. We have the evidence. Inamaanisha what I have faith in is something I have evidence on. I have seen God do this for me before. I know my God is able and he will. Hapo ndo tunakuja kwa the translation of faith. Faith inasema having substance of things hoped for. I know that my God will. Number one, he is able. You can never say my God is able kama hauna evidence that this person is capable of doing something. Naweza sema Jose is able to play the keys because I have seen him play keys. Na nikisema he will ni kwa sababu I have faith that if I talk to him, he will. Bwana Yesu asifiwe. So the faith did not begin at that point. They did not know kwamba Mungu atawaokoa na moto. Actually, walikuwa wanasema hizi vitu wakijua wamemaliza mwendo. True? They did not have an idea that God will save them from the fire. But they said because they believed in the God they serve. The reason Mungu anawaokoa kwa hii moto ni kwa sababu wao wenyewe wameonyesha the faith they have in God. Hapa ndo kwenye faith beats circumstance. Circumstance inasema haiwezi ikafanyika, you are going to die now. But because of the practice of faith, Mungu anakuja kujitokeza in a situation ambayo naturally they would not be saved. But God saves them because they believed that God is able to. Hiyo ndo inafanya hata ukiwa na matatizo, matatizo yamekutokea, Mungu anakuokoa kwa hayo matatizo kwa sababu uliamini Mungu ana uwezo na Mungu yuko na ukuu kuliko hii kitu yenye mimi ninapitia saa hii. Bwana Yesu asifiwe. So faith is something you have trust in. Ndio maana tulisema definition of faith according to the dictionary, faith is having trust or confidence in someone or something. Hawa walikuwa na confidence in God. Wakaambia mfalme, we have the confidence ya kukuambia that our God is able and our God will. Hiyo our God will ndio ilifanya Mungu akakuja kuonekana hapo ndani, because they already showed that we know he can. Wapi makofi kwa sababu ya neno la Mungu? Amen. God bless you.